Naitwa Elizabeth Ulomi ama Liz.
Niliona tumalize kwanza hizo nyingine alafu ndo tukianza,
Leo mimi ni mwanakamati lakini ni moderator, ambapo leo tumezindua Marriage Real Life Talk chini ya Rinazone Ministries.
si ndio? Kama kuna pia muda wa maswali na majibu.
Na kama mlivyosikia kwamba Mungu alimpa maono haya Margaret Misericordia Simushi, na sisi kama wanakamati tumeshikana naye kwa ajili ya hili jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini lengo la Marriage Real Life Talk ni kuzungumza ukweli halisi wa ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumebarikiwa, amina.
Ndoa zimekuwa na changamoto nyingi, watu wamekuwa wakifake, watu wanapita changamoto nyingi, wanaachana na mambo kama hayo.
Ninashukuru Mungu kwamba tumekuwa na kipindi kizuri. Tunaendelea na ibada. Ni muda mzuri wa kumsifu Mungu, ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu, ni muda mzuri Mungu kutumia.
Lakini platform hii itakuwa inazungumza ukweli na maisha halisi ya ndoa.
Bwana asifiwe.
Yaani unazungumza ule ukweli uliopitia, niliwahi kufanya hivi na vile na vile, kama jinsi ambavyo tumemsikia Margaret ambaye Mungu amempa haya maono makubwa.
Na kama ambavyo mmesikia kwamba hii programu leo imezinduliwa, lakini itakuwa endelevu. Tunakusanyika kila siku ya Jumanne
Anasema kuna kipindi alikuwa yeye na mume wake, yani ni jeuri, anamdharau mume wake, hamheshimu mume wake, lakini Mungu alimfunza kwa miaka 5.
kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 2 vile ambavyo tunakuwa tumemaliza programu yetu. Karibuni sana.
Lakini kuna watu wapo kule nje wamepata changamoto ndogo kwenye ndoa, wanakimbilia kukimbia zile ndoa.
Na kuna vikaratasi vimepita, nafikiri vitakuwa vimewafikia wengine kuandika maoni vovote ambavyo una jambo ambalo unataka kushauri, lakini pia kama una swali ambalo ungependa wakati programu inaendelea tuweze kushirikiana.
Kwa hii platform ipo kuonesha kwamba ndoa ni sehemu salama, tunaweza tukaziishi ndoa zetu, lakini kwa kupata ushauri, semina mbalimbali na maombezi mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea hapa.
Amen. Lakini kipekee pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote ambao mmeweza kuacha muda wenu katika mambo mengine mkaweza kusema ngoja tufike katika siku hii ya uzinduzi.
Kwa hiyo mimi ni sehemu ya moderators, lakini pia ni sehemu ya kamati ya maandalizi ya hii Real Life Talk.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba hii Marriage Real Life Talk itakuwa ni kila Jumanne saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2.
Ninaamini tumebarikiwa. Sidhani kama kuna ambaye anasema da anajuta kapoteza muda wake.
Kila Jumanne saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili za usiku.
Kuna kitu ambacho tumeondoka nacho. Na kama tulivyosikia hawa watumishi wa Mungu
Okay, sawa.
Asanteni sana.
wachungaji, tutakuwa nao Jumanne, kwa hiyo wataendelea nao mambo mengi mema mazuri ya kutusaidia.
Labda kuna swali moja. Sawa, tumeona waliokuja hasa wengi ni wale ambao wako kwenye ndoa tayari na lengo ni kuziweka ndoa sawa.
Karibu, shirikishe na mwenzako, yako mema mazuri ambao Mungu amekusudia.
Labda kuna mtaratibu wa kuwaleta watu ambao wameachana na kuweza kuwaunganisha pamoja, au nyinyi mnazungumza tu kwa ajili ya kutoa elimu?
Karibuni sana.
Kwa kulingana na swali lako ni kwamba si lazima wale wenye ndoa tu. Kuna wale ambao wameshaachana kabisa, wengine wamesha divorce, wengine wamefile divorce. Ili mradi ni mwanandoa au alikuwa ni mwanandoa, tunamkaribisha katika platform hii. Hata yule ambaye amechumbiwa anakaribia kuingia kwenye harusi na tayari matangazo yameshatoka, pia tunamkaribisha.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo amenipa Margaret kama ni mbeba maono kwa ajili ya maono haya ya Marriage Real Life Talk. Ni maono ambayo yametoka kwa Mungu, si kwamba mimi mwenyewe nimewaza nikaona kwamba hichi kitu kizuri kinafaa. Hapana. Nilikuwa ibadani ninaabudu na kumtukuza Mungu kama kawaida yangu siku zote. Ilikuwa siku ya tarehe 2 asubuhi, Disemba tarehe 2 Disemba 2021 mwaka jana. Akanisemesha kwa habari ya maono ya kuwa na hii. Na haikuwa jambo jepesi kwangu kufikiri kwamba ni kitu nachoweza kufanya, na nikaendelea kumsihi Mungu sana. Na baadaye akanipa na mwongozo kwamba tukutane hapa Mbezi Park na tarehe 18 alitaja mwenyewe na nini kifanyike. Kwa hiyo nikaona kwamba sio jambo jepesi. Kwa hiyo niliendelea kumtegemea Mungu na kumsihi Mungu sana anisaidie na kunipa watu sahihi wa kufanya nao kazi hii. Na ndio maana tumekuwa na wanakamati, ni watu ambao nimewafuata nikiwaomba kwamba nisaidieni tufanye kazi hii, nikashare nao maono, wakayaelewa, wakayapenda na wakaona kweli ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, na wakasikia uhuru ndani kufanya kazi pamoja na mimi. Kwa hiyo tukaandaa kamati siku ya kwanza, na tumekuwa na kama kamati mara 4 hivi mpaka tunakamilisha tukio hili. Na namshukuru Mungu kwamba leo imefika tarehe 18 na uzinduzi umefanyika kama ambavyo mmeshuhudia. Mimi nampa Mungu utukufu kwa sababu ni neema, kila mtu angeweza kufanya. Kwa nini mimi? Sio kwamba ni bora sana. Yaani kama kura vile imemdondokea Mariamu na mimi imenidondokea miongoni mwa wengi, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwa Mungu. Na namshukuru Mungu kwa hiyo heshima ambayo amenipa. Mimi nakuwa tu mnyenyekevu na kukubali Mungu aendelee kunitumia kile ambacho Mungu amekiona. Anaona ndoa nyingi zinapita kwenye mapito magumu, wengine wanaugulia ndani. Unajua kuna watu ambao wanapita lakini hawasemi. Lakini kupitia hii kuna namna ambavyo watasikiliza hata kwenye vyombo hivi vya media na watapata njia na mwongozo wa kutoka mahali ambapo ni pagumu wanapitia na kupata tena matumaini mapya kwa ajili ya ndoa. Kwa sababu kusudi la Mungu kwenye ndoa ni ili ziwe zina furaha na amani. Lakini ndoa nyingi hazina furaha ya kweli wala hazina amani ya kweli. Lakini kupitia chombo hiki kimekuja kama neema ya Mungu kutusaidia kupata maarifa na kutuweza kutusaidia tuweze kuishi kwa furaha na amani. Kwa sababu hii tumesema ni Real Marriage Life Talk. Kutakuwa na mazungumzo ya watu halisi ambao wanazungumzia maisha yao halisi, na kutakuwa na zile hata mahali walikopitia na Mungu akawasaidia walivyovuka.
Ili kuwasaidia wengine wanaopita katika mapito kama hayo hayo, alafu wanaona mbona hiki kitu naweza nikaachana. Lakini yeye hakuachana, akaendelea kukaa kwenye ndoa yake na akaendelea kuwa na furaha na amani.
Okay, sawa. Nataka kufahamu kitu kimoja. Umetumia njia gani kuwashawishi hawa watumishi kuja kuongea ukweli wa vitu ambao wamepitia nyuma? Ni nini ambacho labda wanafaidika au nini, au ni elimu tu?
Si kwamba nimetumia njia. Kitu cha kwanza ninajua haya maono yametoka kwa Mungu. Kwa kila kitu nimekuwa nikimwomba Mungu. Na kama timu tulikuwa tukiomba Mungu tupe watu ambao watakuwa tayari. Na kwa kuwa ni jambo ambalo limetoka kwa Mungu, Mungu mwenyewe anakuwa anaandaa watu. Kwa mfano, kama nyinyi ni wasomaji wa Biblia, mtakumbuka habari za Sauli na baba yake alivyomtuma aende akatafute mwana punda, punda amepotea. Akatumwa aende. Lakini ukija kufuatilia story, ilikuwa si kwenda kutafuta punda. Mungu alishamchagua Sauli kuwa mfalme. Na akamchukua mtumishi wakaongozana pamoja. Lakini mbele ya safari Mungu ameongea na Samuel kwa ajili ya kumpaka mafuta. Kwa maana yake Mungu alikuwa amemwandaa Samuel kumpaka Sauli mafuta. Sasa hata hawa watumishi ambao watakuwa wanatumika hapa ni watu ambao Mungu anakuwa amewaandaa. Kwa hiyo unapokuta Mungu akiwa amemwandaa, unapomwendea ukasikia jina moyoni mwako ukamwendea, Mungu anakuwa ameweka utayari ndani yake. Kwa hiyo inakuwa kwake rahisi kupokea, maana ataona kwamba ni kitu cha Mungu. Yeah. Kwa hiyo sio kwamba ni ufundi au kwamba tunawalipa sana au kitu gani kwa ushawishi huo, hapana. Yaani ni mambo ya rohoni kabisa na tunamwomba Mungu na Mungu anayafanikisha.
Hao ni watumishi wa Mungu. Je, kuna watu wa kawaida labda na wale ambao wameachana kwamba waje waongee au msuluhishe matatizo?
Yeah, tukisikia ndani kufanya hivyo tunafanya kabisa, maana lengo ni marriage kupona. Yeah, kwa hiyo kuna watu ambao watakapokuwa tayari, kuna watu ambao watu wametoka kwenye ndoa kwa sababu ya hasira, lakini baada ya kuwa ametoka akiwa huko nje akaona kwamba alikosea kutoka, anaweza akaja na akatoa ushuhuda wake kwamba mimi nilitoka na sikupaswa kutoka, na nimeona kwamba ninalo neno la kumsaidia mtu mwingine anayetaka kutoka ili yeye asitoke. Yeah, hiyo inawezekana. Watu kama tunawakaribisha watu ambao wame single parent, hata pia kuna ambao ni wajane, kuna watu ambao hawapendi waume zao kwa sababu mbalimbali, lakini kwa vile wapo, lakini siku mwanaume ameondoka anaelewa umuhimu wa mwanaume. Kwa hiyo kama wajane ambao wako tayari pia kutoa shuhuda zao tunawakaribisha. Yeah, ili mradi tu ni taarifa za kweli.
Asante sana.
Pengine focus ya hiki kipindi karibishe na watu, maana wengi wanaweza kufikiria kwamba imekaa kitaasisi ya kidini, labda kuna Muislamu ataka kuja kufuatilia mambo kadhaa kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano kama hivi. Je, mnaalika pia watu wenye imani tofauti labda?
Labda niseme tu, nisijibu kwa haraka kwa sababu kila kitu napata maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu mambo ya Mungu hayachunguziki sana. Mimi ni msomaji wa Biblia. Kuna mahali nimesoma, sikumbuki ni kitabu gani, lakini nafikiri wengine watakuwa wanajua. Mungu anamwagiza Hosea, nenda ukamuoe mke wa uzinzi, uzae watoto wa uzinzi. Kwa hiyo nikisema kwamba ninafungamana sio sawa, lakini jambo ni jambo hili la dini pasee. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa na imani nyingine, lakini Mungu anataka kumpitisha huku ili apate kitu kitakachomsaidia. Kwa Mungu akisema na sisi, mimi sina shida juu ya hilo kabisa. Ya maana hata wakati tumekuwa tuna interview kwenye redio, kuna watu ambao wamenipigia simu ambao ni Waislamu na wakataka ushauri, niliwashauri.
Unajua ndoa, watu wanaweza kufanya harusi tofauti sana, wakapitia kwenye imani tofauti sana, lakini unapokuja kwenye uhusiano ya kati wawili ambayo ndio tunaita ndoa, kuna reli lazima ufuate. Kuna reli lazima uifuate, bila kuifuata hiyo ndoa inakufa. Ndoa itakuwa chungu, ndoa itakuwa mambo magumu sana. Hiki kinachofanyika leo, mtazamo wake mkubwa ni kujua kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri kuhusu ndoa. Mungu hufanya mambo kwa utaratibu, tena hufanya mambo kwa uzuri. Kwa hiyo swala tunalotaka kulirejesha ni ule uhalisia wa ndoa ambayo Mungu anayoikusudia, sio aliyoikusudia, anayoikusudia kwa watu hata sasa, lakini kifanyike katika uzuri na katika utaratibu kulingana na uthabiti wa imani ya mtu alionayo kwenye hili tendo. Kama alivyozungumza Mchungaji Nkone pale mwanzo, katika taasisi ambazo ni za mwanzo kabisa duniani, ndoa. Na Mungu alifanya kusudi Kwa sababu alijua baada ya kuumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, akaamua kuwakabidhi hawa watu wawili. Sasa kama ni hivyo, ni vingapi ambavyo tunashindwa kuvipata sasa hivi kwa sababu ndoa zetu hazijakaa sawa? Mtu ukitafakari hayo, utaiheshimu sana hii taasisi ambayo bila hii taasisi thamani ya familia haipo, thamani ya koo hakuna, thamani ya makabila itakuwa hayapo, kwa sababu hata makabila yalianza kwa watu wawili walioana, wakazaa watoto, watoto wakazaa watoto, watoto wakazaa watoto, wakawa wengi. Vivyo hivyo hata thamani ya taifa hakuna, kwa sababu bila familia ambayo imekuzwa katika ndoa iliyo yenye ustawi, mafanikio hakuna.
Labda pengine mwenyekiti, kwa research yako ndogo ambayo umeifanya, kwa jinsi ambavyo umeangalia chanzo cha ndoa nyingi sasa hivi kuvunjika ni nini hasa?
Si rahisi kusema kwa sababu sijafanya huo utafiti ambao ni rasmi, lakini kutokana na umri niliokaa na watu niliokutana nao katika ndoa, vijana ambao nimeshughulika, nimezungumza nao wengi katika masuala ya ndoa, ndoa ambazo nimeziona, vitu ambavyo nimeviona, ule ufahamu kwa nini watu wanaingia kwenye ndoa, wengi hawana.
Tafadhali usiondoke, kutakuwa na.
Watu wanakwenda kwa sababu tumeona fulani ameoana, wamefanya harusi nzuri, na mimi nataka nionekane nimevaa shela, nimependeza, tumepigwa picha, lakini ufahamu kwa nini tunaingia kwenye ndoa wengi tunakuwa hatuna. Lakini vile vile ukishaingia kwenye ndoa, ile hekima ya kushughulika na mwenzio, wengi tunaficha vitu ndani mwetu tukifikiri kwamba akiona kitu kizuri tu cha kwangu ndio ataona mimi wa maana. Lakini wewe ni binadamu, kuna jinsi ndio ulivyoumbwa. Mtu ameumbwa na baba yake, amekaa na mama yake mpaka amekuwa mtu mzima, anakutana na mwenzie ambaye amekaa kwenye familia nyingine hivyo hivyo, wametoka katika background tofauti. Kwa hiyo ule ufahamu kwa nini tunafanya hiki na hekima ya kuendelea nacho, hiyo inakosekana. Lakini vile vile kile kitu ambacho ndani mwetu Mungu alikiweka, kumpenda mwenzio. Neno linasema katika yote lililokuu ni upendo. Katika amri zote inasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna mtu anayejichukia. Hakuna mtu anayejichukia.
Mimi na swali moja kabla ya kumaliza, labda litakuwa la mwisho. Sawa, hujafanya research ambayo ni rasmi, hii ni ya juujuu, ndio maana umeamua kuanzisha kipindi kama na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kati ya wanawake na wanaume lazima kuna wale ambao ndo wanakuwa ni chanzo cha ugomvi na migogoro kwenye ndoa. Wapi? Hebu kwa sababu unaongea na vijana na Watanzania wengi, unahisi ni watu gani ambao waga ni chanzo kubwa sana kwenye ndoa kati ya mwanamke na mwanaume?
Kidole kimoja hakivunji chawa, Waswahili wanasema. Na sidhani kama ndoa inaharibiwa na mtu mmoja. Ndoa inatunzwa na mtu mmoja ambaye ni mwanamke.
Ambayo ni
Kwa sababu mwanamke akikosa hekima ya kutunza ndoa yake, hata neno linasema huharibu ndoa yake. Wanaume tuna shida zetu, wanawake pia wanazo, lakini kuna role playing. There is a role playing ambayo iko kwenye ndoa ambayo mwanamke amepewa kubwa sana, ndio maana akateuliwa kuwa msaidizi. Ule usaidizi, kuna kitu cha ziada ambacho amepewa kuhakikisha kwamba ndoa inakaa na nyumba inakaa. Sasa akikosa huo ufahamu, akikosa hiyo hekima, akikosa hayo maarifa, itakuwa shida. Tuwaombe sana wakina dada zetu ambao ni wake zetu vile vile, wapate hiki. Watahakikisha vitu vingi vinakaa na kuwezesha hizi ndoa kupona, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.